Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tuko kwenye Suratu Shamsi, na jana tumeona baadhi ya mambo ambayo yanawafikiana na jua. Kaona jua ni nini, tukaliona pia ile nuru ya jua ni kitu gani, ule mwangaza wa jua, lakini pia kifo cha jua. Hayo tumeyaona katika darasa ya jana. Ama darasa ya leo tutaanza na tafsiri yenye juzuu 15 inaitwa At-Taisiru fi Tafsiri. At-Taisiru fi Tafsiri. Itafuteni hiyo tafsiri, ni moja katika tafsiri nzuri za Ahmad an-Nasafi, Umar bin Muhammad bin Ahmad an-Nasafi ni moja katika tafsiri nzuri, au Abu Hafs an-Nasafi. Katika tafsiri hiyo ameeleza sababu ya kushuka hii wa shamsi wa duhaha, akasema qila inna sababa nuzuli hadhihi alayati anna rajulan ismuhu Kudaru bin Salifi bin Arimi kwamba sababu ya kushuka hizi ni kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa akiitwa Kudar, wengine wakimuita Kadar, lakini ni Kudaru bin Salifi bin Arim, ambaye ni azizun fi qaumihi i'tada ala naqa, ambaye ni mtukufu kwa watu wake, alimfanyia jeuri, alimfanyia uadui ngamia wa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ngamia huyo alitoka kwenye jiwe. Tutaona vizuri tutakapofika habari za huyu ngamia. Ni watu wa Thamudi hawa, lakini ametajwa Kudaru bin Salifi bin Arim ndiye aliyefanya uadui kwa huyu ngamia. Waqad kana Thamudu kad talabu ayata min Salih alayhi salam, na ni kwamba hakika Thamudi ambao ndio watu hao wanaohusikana na huyo naka ngamia alitokea, hawa walitaka dalili kutoka kwa Nabiullahi Saleh alayhi salam, kama yeye ni mtume wa kweli wa Mungu, basi atoke ngamia kwenye jiwe. Takuja kuona vizuri takapofika huko, nazungumzia tu sababu nuzuli. Faqala lahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mal ayatu allati turiduha, nyinyi mwataka muujiza, muujiza gani mnaotaka utokee? Qalu nuridu naqatan kauma, tunataka ngamia atoke kwenye jiwe, ngamia ambaye ni kauma. Naqatan kaumaa, nuridu naqatan kaumaa, ngamia aliyenenepa alafu anatoa maziwa. Wayakunu laban, na yawe maziwa yake dafian fi shitai wa baridan fi saifi, maziwa yake yawe ya moto wakati wa kipupwe, yawe ya baridi wakati wa kiangazi, wakati wa jua kali. Fashtakati sakhratu, likapasuka jiwe. Wa kharajat minha naqatu biamri llahi azza wa jalla, akatoka huyo ngamia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nachotaka kukisema kwenu nyinyi ni kwamba katika tafsiri hii inaitwa At-Taisiru fi Tafsiri, wamehusisha tukio hili la ngamia kuwa ni sababu ya kushuka huyu shekhe, ni sababu ya kushuka sura nzima. Shekhe huyu Abu Hafs an-Nasafi katika tafsiri yake Amehusisha kwamba sababu ya kushuka wa shamsi wa duhaha kwa ukamilifu wake ni tukio hili la ngamia. Na ukilitazama ili tukio kuna vitu Mwenyezi Mungu ameapa. Ukiangalia hii sura na ili tukio, Mwenyezi Mungu ameapia jua, akaapia mwezi, akaapia mchana, akaapia usiku, akaapia mbingu, akaapia ardhi, akaapia nafsi. Mwisho akasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu aliyoitakasha hiyo nafsi yake, kuonyesha kwamba huyu Qadi Qudaru bin Salif bin Arim aliyetoa maagizo kwamba ngamia yule akatwe mikono, huyu kilichokuwa kikimsumbua dunia yake haikukaa sawa kwa sababu nafsi yake haijatakata. Sio pamoja? Ndio hiyo sababu nuzuli. Qur'ani inatuambia kwamba hadhihi nakatullahi lakum aya fadharuha taakulu fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fayakhudhakum adhabun alim, kwamba msije mkamgusa huyu ngamia. Ngamia wa Mungu huyu ni wadhi waliopewa na Nabiullahi nani? Saleh. Mwacheni ale kwenye ardhi ya Mungu, msithubutu kumgusa kwa ubaya, itakupateni adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa kali. Lakini walimuua, kata kata miguu. Sasa washamsi, tunaona kwamba moja ya sababu iliyoainishwa na nimeiona kwenye tafsiri hiyo tu ni tafsiri ya Taisiru fi tafsiri. Mwenyezi Mungu atubarikie na huyo shekhe aliyoizungumza tafsiri hiyo. Leo tuingie moja kwa moja kwenye tafsiri washamsi wadhuhaha, wadhuhaha, na apa kwa jua na mwangaza wake. Tafsiri ya qasam ya kiapo ni kuonyesha hivi vyote vilivyoapiwa ni vitu ambavyo vina taaluma kubwa na vina ujumbe mkubwa utakaokufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya kiapo Mungu kuapa na kile alichokiumba. Sasa hiyo shamsu dhuhaha, kuna waliopita kwamba ashamsu ni Muhammad, kwamba naapa kwa huyu mtume nani? Muhammad. Wa dhuhaha, dhuhaha ni annubuwa, ule utume wa mtume Muhammad, arrisala. Kuna waliopita hivyo. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an yenyewe imemuita mtume Muhammad ni jua. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Sirajan munira, hii siraju munir ni jua, kwa sababu jua huwa likatoa nuru ambazo sehemu yake ya nuru, jua tulisema ina sehemu ya joto na moto na nuru. Ile sehemu ya nuru ndio jua linafanya ugawaji, inaipa sayari, inaipa na mwezi, nafahamu. Ndio ile kwamba sasa kwa aya hiyo baadhi yao akasema ashamsu hapa ni Muhammad, na dhuhaha iliyokusudiwa hapa ni nini? Ni annubuwa. Ni kweli, ndio maana anasema, ndio maana wakasema anta shamsun anta badrun, wewe ni jua, wewe ni mwezi. Kwamba anta shamsun anta badrun, wewe ni jua, wewe ni mwezi. Kwa hiyo tunasema hii ashamsu hii baadhi kasema ashamsu hii ni Muhammad, na dhuhaha ni Mtume Muhammad, ni annubuwa, ni utume, ni risalatu nabawia, arisalatu nabawia. Lakini tukija kwenye hakika yake, washamsi, Mwenyezi Mungu kuapa na jua, ni kwamba ndani yake si lile jua, isipokuwa ni vitu vinavyotokana na hilo jua, ndivyo vilivyokusudiwa katika hicho kiapo. Na ni vitu vingi. Miongoni mwa hivyo ni dhuha, wa dhuhaha, Na naapa na mwangaza wake. Kwanza kaapa kwa jua kama ilivyo, kama alkasru yake lile alhajmu shams, kwamba lile umbile la jua kwamba surface temperature yake ni 5600 degree Celsius, alafu center temperature ni milioni 15. Kwa hiyo kwa umbile hili la ajabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliapia jua namna lenyewe lilivyo, Lakini hapo anasema kwamba akaapia na vitu vingi, na akataja hapa wadhuhaha, na hapa na mwangaza wake. Ni kama hapo mwangaza ni khas, Na hii jua ni am. Sasa dhukira al-khas baada al-am, hii dhuhaha dhukira al-khas, dhukira al-khasu baada al-ami litambihi ala maziyati dhuha, ili kufahamisha ule upekee na ubora uliokuwepo katika dhuha, katika ule mwangaza wa jua.
Baada al-am.
Na hii adhuha iliyoapiwa ambayo ni sehemu ni nini? Sasa dhuha, jua tushasoma tumejua. Dhuha ni nini? Dhuha ni mwangaza wa jua. Kuna mwangaza, nimependa sana maneno ya Imamu Al-Layth, Imamu Layth ambao ni Al-Layth bin Saad. Ukitaka kama utakuwa na interest ya kumjua huyu bwana, ni katika wanawazuoni wakubwa sana katika ummati Muhammad. Miladia, naona ni zamani kiasi gani, hata alfu alfu hizi hazijaanza. Kazaliwa mwaka 713, unaona 94 Hijiria, miaka chungu nzima kabla hajazaliwa Imamu Shafi'i rahmatullah, Al-Layth bin Saad yupo, na hata zarahu Shafi'i fi qabrihi, Imam Shafi'i amewahi kumtembelea kumzuru katika kaburi lake. Ni Sheikhul Islam al-Imam al-Hafidh al-Alim. Kwa hiyo yeye anasema kuna kitu mbali na dhuha, kuna adhauhu na kuna dhuha na kuna adhahau. Vitu vingapi? Mwangaza wa jua ameugawanya mpaka mchana sehemu hizo. Adhauhu ni ule mwangaza wa jua utakaochimbukana mpaka ufike wakati wa mchana. Ama dhuha ni fariqun dhalika, ni sehemu katika hiyo. Na adhahau ni karibu na jua likifika katikati pale, sio saa ngapi huku saa zetu kwa saa ngapi jua likifika katikati? Sasa mwangaza wa pale unaitwa adhahau, na kuna mwangaza unaitwa adhahu na kuna adhuha. Mwenyezi Mungu hakuwapia kwa dhaha wala hakuwapia kwa dhahawa, kaapia kwa dhaha. Na ukitaka vizuri sana hii uiangalie hii kalimatu dhaha, uangalie tafsiri inaitwa At-Tashilu fi Tanzil. Tafsiri inaitwa At-Tashilu fi Tanzil. Asema ad-duha hiya irtifa'u ad-dawi, irtifa'u ad-dawi wa kamaluhu. Ad-duha ni kunyanyuka ule mwangaza wa jua na kukamilika kwake. Sa wakati mwangaza wa jua ukichomoza huwa unakuwa mchanga, unakamilika inapofikia wakati wa dhuha ambao nadhani kwenye saa tano tano kasoro hivi, 4:30 tano kasoro. Huu ndio wakati ulioapiwa hapa, inshallah tutautazama, kunahitajika huu tuutazame. Ama adhuha ni irtifau dhawi ila zawali, kwa ufupi kwamba adhuha ni kule kunyanyuka ule mwangaza wa jua mpaka ifikie wakati wa kupenduka jua. Huyu mwenye tasihili kasema hivi. Nadhani sasa imefahamika kwamba tukisema adhuha maana yake ni nini?
Ni sehemu katika mwangaza wa jua. Mwangaza ya jua hii kwa aina nyingi. Kuna mwangaza ule wa asubuhi mapema kabisa wakati jua linachomoza. Kuna mwangaza wa saa 1:30, saa 2, yote inatofautiana. Kuna huu mwangaza sasa wa dhuha, ni huo mwangaza wa saa 5 5 hivi, saa 4, na imeitwa dhuha kwa sababu ni wakati ambapo sehemu kubwa wale waliolala washaamka. Kwa hiyo watu wanaonana vizuri, kwa hiyo wakati ambao uko wazi sana, ndio maana watu wakaita mwangaza ule nini? Wanawazuoni kwamba mwangaza ule ukajulikana kama dhuha. Hizi ni jitihada za wanawazuoni kutafsiri kwa nini uitwe mwangaza ule adhuha. Sisi tunakwenda pamoja. Wakati huu una jambo katika historia. Huu wakati wa dhuha, kabla hatujaingia katika mambo yanayopatikana ndani ya dhuha, kuna jambo kubwa la kihistoria la nimeliandika hapa kidogo. Hili la muhusu Nabiullahi Musa alayhi salam. Sijua Nabiullahi Musa alidai kwamba kudai kwake kwamba yupo Mungu, yupo Mungu mmoja tu. Firauni wakati huo alikuwa anajiita Mungu, lakini Mungu ambaye anawategemea zaidi wachawi. Wachawi ndio anawategemea zaidi, Maana kwenye Qur'ani ndivyo inavyothibitisha, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, aliwakusanya watu na akanadi kwamba mimi ndio Mungu wenu uliokuwa mkubwa. Sasa wachawi wale Nabii Musa akawapiga dawa kwamba yuko Mungu mmoja na ana uwezo kuliko Mungu wenu. Wakaamua kwamba hawa watengeneze miadi baina yake, wapatane kwamba sasa wana, ili huu mzozo uishe, tukutaneni sehemu fulani, tufanyeni muhadhara. Na hiyo sehemu hiyo chokiaga sha iwe ni wapi na ni siku gani, utatoa wewe Nabii Musa, utatoa wewe Musa. Lakini hawa wachawi na maana walikuwa wamejiamini sana kwamba huyu hawezi kutushinda na hizi habari zake za dua tu, Muomba Mungu tu, sisi tuna uchawi bwana. Mrejee Qur'ani surati Taha 58 na 59, ndio story hiyo ipo kwa ufupi. Falanatiannaka sihran mithlihi mithlahu, falanatiannaka bisihrin mithlihi, tutakuletea uchawi mfano wa uchawi wako wewe Musa. Hiyo ni Musa. Faj'al bainana bainaka maw'ida, yani tengeneza baina yetu na baina yako nini? Kiaga. Fanya baina yetu na baina yako kiaga. La nukhlifuhu nahnu wala anta makanan sua, kwamba la nukhlifuhu nahnu, hicho kiaga sisi kiaga ambacho hatutokihalifu sisi wala wewe. Alafu hicho kiaga kiwe ni makana suwa, mahala pasawasawa ambapo kila mmoja ataparidhia. 59 Nabii Musa akawajibu lile ombi lao la kutengeneza. Sasa sema qala maw'idukum yaumu zina, maagano yenu kiaga chenu iwe ni siku ya Ashura, kwa mujibu wa Abdullah bin Abbas. Yaumu zina ni yaumu Ashura, kwa Mayahudi ilikuwa ni sikukuu kubwa sana. Wa an yuhshara nnasu dhuha, na wakusanywe watu wakati wa dhuha. Kwa ule wakati wa dhuha, moja katika historia yake ni hii kwamba ndio siku ya maagano na ndio siku kulivyofanyika, ndio siku wale nyoka nyoka wa kiuchawi wa Firauni na wachawi wake walimezwa na joka la nani, ambayo ile joka lake ni nini? Ni fimbo. Aliambiwa Mwenyezi Mungu, idhrib bi'asaka, Wa alqi ma fi yadika, alqi ma fi yaminika ya Musa.
Ma fi yaminika. Ma sanaa.
Oh, hizi ziko nyingi. Habari Musa iko nyingi sana. Nazungumzia ile habari ya Taha katika surati Taha, kwamba utupe kile kilichokuwemo katika mkono wako wa fa alqa asahu fa idha hiya hayyatun tasaa, kwamba akatupa ile fimbo yake ghafla akawa likawa ni joka kubwa ambalo linakwenda, basi lilimeza vile vijoka vingine vyote. Na hapa ndio mwanzo wa kuangamia kwa nani? Kwa Firaun. Wafasiri wakasema ile wadhuhaha, wadhuhaha, na mwangaza wake, kwa kwamba hapa kumeapiwa, moja ya jambo liloapiwa ni kuangamia Firauni na wachawi wake. Meleka, kwa sababu ilifanyika fi yuhsharu nnasu wa an yuhshara nnasu fi dhuha, na wakusanywe watu wakati wa dhuha. Sisi tunakwenda pamoja. Hilo ni jambo ambalo pia limo katika, lakini moja ya faida za dhuha ni photosynthesis.
Mm?
Photosynthesis, mimea kutengeneza chakula chake kwa kutumia mwangaza wa jua.
Mm.
Sasa hapo swali muhimu ni kwamba mwangaza wa jua, kuna mwangaza wa alfajiri kabisa, mwangaza wa mwanzo kabisa, kuna mwangaza wa kati, kuna mwangaza wa kati kabisa, kuna mwangaza wa jioni, kuna mwangaza wa jioni kabisa. Je, mmea watengeneza chakula chake wakati gani? Ni fi wakti dhuha, ni katika wakati wa dhuha. Na hili suala la mmea kutengeneza chakula chake, angalia Qur'ani sura 6:99, wa huwa alladhi anzala minas samai maa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameteremsha kutoka mawinguni nini? Mvua. Yale maji yanaitwa mvua. Ameteremsha kutoka mawinguni mvua. Fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, tukatoa kwa maji hayo mimea kila sampuli. Fakharajna minhu khadiran, tukatoa ndani ya mimea hiyo green color,
Mm.
rangi ya kijani. Nukhriju minhu habban mutarakiba, tunatoa kutokana na rangi hiyo ya kijani tumbatumba za chakula zenye kujipanga vizuri, ni zile grains, grains matters, grains ambazo zinapatikana kwenye nini? Kwenye mmea. Kumbe hapa Qur'ani yatueleza kwamba rangi ya kijani ni muhimu kwa chakula kutengeneza, ni muhimu kwa mmea kutengeneza chakula chake. Siko na pamoja? Ndio rangi ya kijani. Rangi ya kijani si kadhani ni mapambo ya dunia. Lengo lake kubwa ni hii, nukhriju minhu khadiran, asema fakharajna minhu khadran, ndivyo eh? Nukhriju minhu habba mutarakiba, hii khadran, nukhriju minhu habban mutarakiba, fakharajna minhu khadra, tukakula tumba tumba za mimea. Kwa hiyo hapa ni Qur'ani inatuambia kwamba mimea hutengeneza chakula chake kwa kutumia rangi ya kijani, lakini sio rangi ya kijani tu, na mwangaza wa jua. Ule mwangaza wa jua ni wakati gani? Ni wakati dhuha. Huu Mwenyezi Mungu asema wadhuhaha, na mwangaza wake. Tunaona pamoja?
Naam.
Na huu mwangaza wa jua huu, mmea ukishatengeneza hivyo, moja ya kitu ambacho uchafu unaotoka kwenye mimea ambao kibaki kwenye mimea ni sumu, ni hewa inaitwa oxygen. Ule ni uchafu kwenye mimea, inabidi itoke. Lakini kwa sisi sio uchafu, ndo tunahitaji ili tuishi. Huwezi ukapata nguvu wewe za kimwili bila oxygen. Oxygen ndio inafanya kitu kinachoitwa oxidation.
Oxidation matokeo yake unapata energy. Si hizi energy zinazojua, ni energy ile natural energy, nguvu ya mwili. Lakini unaona nguvu ya mwili kumbe yatokea kwenye jua, na kwenye jua si jua tu, kwenye mwangaza wa dhuha. Sasa hapo ikiwa kwamba oxygen ambayo ndiyo muhimu sana kwenye maisha yetu, asili yake ni jua na huu mwangaza wake wa dhuha, na ndio asili kwamba mimea kutengeneza chakula chake mpaka sisi tunapata lishe, maisha yanawezekana. Maisha yanawezekana kwa kuwa na hewa, na maisha yanawezekana kwa kuwa na nini? Kwa kuwa na chakula. Maisha yanawezekana kwa kuwa na maji. Sasa nikwambie, mpaka maji asili yake ya kwanza kabisa kutokea yakadiriwa ni wakati wa dhuha, na maji wakati wa dhuha ni maji ashraf kuliko maji kuliko wakati mwingine wowote. Kwamba yale maji ya wakati wa dhuha yanakuwa ni maji ambayo ni matukufu zaidi kuliko maji ya wakati mwingine wowote. Almuradi sasa umekuta kwamba kumbe wa shamsi wa dhuhaha, ukitazama vizuri kama Mwenyezi Mungu anaapia maisha ya mwanadamu, ndivyo sivyo? Kwa sababu hizo ndio nyenzo mbili kubwa. Jua ndio nyenzo ya maisha bwana. Jua ndio sababu ya chakula kupatikana kwa wanadamu. Jua ni sababu ya kupatikana hewa kwa wanadamu. Jua ndio sababu ya afya ya mwanadamu, mifupa yake kutokea. Bila jua ile mifupa tuliokuwa nayo isingetokea. Na jua lenye athari ya mifupa yako kutokea lilikuwa ni jua la wakati wa dhuha ambalo linapatikana kila siku. Kwa sababu shamsi wa dhuha ni jambo kubwa sana ukilitazama kwa undani kwamba Mwenyezi Mungu anaapia na jua na athari zake katika maisha ya kila siku. Niliona tutoe faida kwa namna hiyo ili ukitazama iwa shamsi wa dhuhaha upate nini maana ya alqasami, maana alqasami, nini maana hiki kiapo, utakuta ni maana kubwa. Kumbe hiki kiapo maana yake ni kwamba chahusu pia maisha yetu yote, Mungu pia maisha. Tunaona pamoja? Kwa ufupi ni kwamba jua lina faida nyingi sana, lakini hili jua la wakati wa dhuha ni nzuri sana lilmania walwiqaya, kwa ajili ya immunity. Hiyo wanaita immunity kwa Kiingereza, kinga ya mwili. Hili jua la dhuha ni muhimu sana kwa ajili ya immunity, kinga ya mwili. Na hii ni kuanzia jua la saa 2 mpaka la wakati ule wa dhuha, saa mbili mbili lile mpaka ule wakati wa dhuha ndio inakolea zaidi kupata immunity. Wakati wote huoti, sio kaota jua masaa yote hayo, umefahamu? Jua unaota dakika 10, dakika 15 tu, sio katoa godoro kabisa ndio umelala mpaka saa 9 eh? Ukiulizwa sema naota jua. Hiyo itakuwa ni kiasi fulani tu hivi, lakini nikwambie jua lina mchango mkubwa kwenye utokeaji wa mifupa kwa sababu hili jua la dhuha ndio jua la vitamini D Na moja ya faida ya vitamini D hizo ni mifupa kutokea, ni ossification. Sasa kutokea nini? Ni mifupa kutokea kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo utaona kuapiwa kwa jua jambo kubwa, ni kinga, sababu ya kinga ya mwili jua. Naona mara nyingi tu haswa kwa wazungu kuota jua kwao ni kama faradhi. Wazungu wanapenda sana kuota jua kama faradhi kwa ajili ya immunity, ni almania lilwiqaya, kwa ajili ya kinga. Alafu ile wakati wa dhuha ndio wakati muhimu kwa ajili ya anaumu, kulala. Sio kwamba ulale wakati ule, lile jua la dhuha la kusaidia usiku kupata usingizi mzuri. Bila jua, bila kuwepo lile jua la dhuha isingekuwepo na kulala pia usiku. Manake wakati ule wa dhuha lile jua Ndio linaathiri we melatonin kutoka wakati wa usiku. Kuna ile kemikali ile inayotoka wakati wa usiku ambayo inakusababisha wewe ulale, ambayo haitoki isipokuwa kuwe na kiza kinene, si ndivyo? Si unajua kuna watu ambao melatonin yao iko sensitive sana, ukiwasha taa halali, kunatakiwa kiza, kwa sababu kiza kinatoa ile. Jamani, tuko pamoja lakini sasa hiyo adhuha kwa nini imehusishwa na kulala? Yaambiwa ndio ule wakati ambapo akitaka kuumbwa Nabiullahi, akitaka kuumbwa Hawa kutoka kwenye ubavu wa Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimlaza, lakini alilala wakati ambao unawafikiana na dhuha. Kwa wakati wetu huu unawafikiana na wakati wa nini? Adhuha. Sio kuuliza huko peponi kulikuwa na jua, kwamba ni wakati ambao wawafikiana na kunasibiana na wakati wa nini? Wa dhuha. Ndio ikaambiwa kwamba alilazwa wakati wa dhuha, haina maana kule kulikuwa na nini? Na jua. Ni wakati, na wakati huu ni muhimu kwa kutengeneza hii kemikali inakuwa na power. Kwa hiyo mtu ambaye anatumia vizuri mwangaza wa jua usiku kwake inakuwa kwenye kulala inakuwa vizuri, kwa sababu melatonin itatoka kwa kiwango kizuri. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Adhuha mpaka leo, mbali na kwamba ndio wakati ambapo mifupa huumbwa katika mwili wa mwanadamu, mifupa ikotokea ni wakati wa dhuha. Tukasema huko kwenye sayansi ndio wanasema hii vitamini D, jua lina vitamini nini? D. Kwa sababu vitamini D ni kuwezesha nini hizo phosphorus na calcium kuwa absorbed, kuweza kuwa absorbed, kufyonzwa vizuri ndani ya mwili. Kuja twende kidogo kidogo, umefahamu? Na wakati wa dhuha ni wakati wa kuondosha karahiyatal insani, karahiyatal insani, yale mambo ambayo wewe huyapendi, chuki chuki, una hasira, una ghadhabu.
Mm.
Kwa ufupi, stress linahusika na kumwondolea mtu nini? Stress. Bila shaka ndio maana ile mauid ya Nabii Musa alayhi salam, kwa sababu lilikuwa ni jambo linaloudhi, ndio maana likafanyika wakati wa dhuha, kwa sababu wakati wa dhuha ndio wakati ambapo mwanadamu ule kama una stress yoyote, lile jua la wakati wa asubuhi, zile stress zapungua, hasira zapungua. Lakini pia wanasema kipindi kile ndio kipindi ambacho zinatolewa hormones ambazo zinapambana na stress ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu kwa rehma yake na kwa utukufu wake akaweka ndani ya Qur'an. Unajua Qur'an ni maneno ya Mungu, hawezi kuandikia yote kwamba hivi unajua jua nafanya hivi nafanya hivi, akuwekea kwa ijazi, kwa shamsi wa dhuhaha. Hata kule kwenye balagha tunaambiwa watu wenye akili nyingi sana unaongea nao kwa maneno mafupi machache tu, maneno ya ishara. Kwa hiyo Qur'ani inataka watu wawe na akili na tadabbur, ndio utapata mazingatio makubwa. Ndio maana ikaja kwa ijazi, kwa kasam tu. Ukiweka kasam unajua hapo kuna kuwewa kiapo, unajua hapo kuna mtiririko wa mambo hapo, lazima nifuatilie sana hapo. Ndio maana kuna kiapo hapo. Ndio maana hivi viapo kwenye Qur'an ni ishara wewe msomaji kwamba uwe na tadabburi kubwa mahala penye kiapo. Ndio kawa shamsi wa duhaha, na hapa kwa jua na nini na mwangaza wake. Lakini hii sasa, hili jua la wakati ule kwa 69% kwa wanaume lina boost reproductive system. Ndio 69% wanasema kwamba yafanya kazi ya kusaidia sana uzazi kwa mwanamume, uzazi kwa mwanamume, lile jua la wakati ule ina maana ni jua ambalo lina tanasul, lakini kwa upande wa nani? Mwanamume. Ili mwanamume aweze kuwa ni mume, kuwe na uzazi, watu wapatikane. Mwenyezi Mungu katika miangaza yake yote, ndani ya jua kuna miangaza mingi, lakini ndani yake akaweka mwangaza unaitwa nini? Adhuha, ili uzazi uwezekanike. Bila huo mwangaza wa adhuha usingekuwa na kuzaana.
Maulana, kusingekuwa na kuzaana. Ndio maana utaona nini maana hii qasam, ni kitu kikubwa. Washamsi wadhuhaha. Sikwambii kama upate uzazi uende ukaote ile jua, sina maana hiyo. Umefahamu? Mimi nakwambia tu kwamba limewekwa lile jua likitoka kule mashariki likaenda mpaka magharibi. Kila hatua unayoiona ina maana kubwa kwa mwanadamu na ina faida kubwa kwenye mwili wa mwanadamu na kwenye maisha ya mwanadamu. Usione tu jua lile la saa saba ukaona ni bure bure. Si ndio ile Qur'an, wale ambao ni ahlu dhikri ndio wanaweza kusema ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Hukuyaumba haya bure bure, kutakatana mawe ni kwako wewe, manake utukufu uliokamilika usiokuwa kutakatana mawe, utukufu ni wako wewe, kutakatana mawe ni kwako wewe Mwenyezi Mungu. Fakina adhaban nar. Ukiona mwangaza wa jua, yule muumini wa sawasawa anapata ujumbe lakini Mwenyezi Mungu kaficha elimu zake akasema tu washamsi wadhuhaha, na hapa kwa jua na mwangaza wake. Lazima utafute kwa nini asiapie na mwangaza mwingine wowote, apie wakati wa dhuha. Na kwa nini ule ndio wakati wa salatu dhuha? Wakati ule salatu dhuha ukiswali alfajiri haitwi tena salatu dhuha, au kaiswali alasiri. Sasa mimi bwana naswali leo, swali nini bwana? Ni alasiri, sasa naswali kidogo hapa na raka zangu za dhuha. Wewe bwana wewe usikia wapi habari hii? Ile ni alasiri na hii ni dhuha. Ina maana ile inawafikiana na mambo makubwa katika mwili wa mwanadamu, inawafikiana na mambo makubwa katika maisha ya mwanadamu, inawafikiana na mambo makubwa ya kiakhera. Ile salatu dhuha si mahala pake kueleza kila kitu chake, lakini nimeitaja tu kwa sababu ya hili neno wadhuhaha, wadhuhaha, na mwangaza wake. Ule mwangaza wa jua ni muhimu kwenye agriculture, ukulima. Tumeona kwamba mazao ili kustawi kupata chakula chake, lakini kwenye ukulima pia inategemea, ndio ile kwenye germination. Germination, isipokuwa germination ile ni mwangaza unaitwa falaq, lakini ile germination siku ile ifanye kazi vizuri, lazima kuwe na mwangaza wa dhuha. Germination ni nini? Kule kuchimbuka mbegu kutoka wapi? Ardhini. Umeotesha mbegu chini, alafu ikachimbuka kutoka ardhini, ndio inaitwa germination ambayo Mwenyezi Mungu ameitaja kwenye Qur'an. Na germination haitokei ila kuwe na mwangaza wa jua, lakini haitokei isipokuwa pia kuwe na maji. Sitaki kuzitaja hizo enzymes zinazotakiwa pale, nataka kuyataja hayo utakayoelewa kwa haraka. Umefahamu? Lazima kuwe na mwangaza wa jua, lazima kuwe na maji, ndio mbegu inaweza ikachimbuka kutoka ardhini. Lakini ni mwangaza gani? Ni lazima dunia hii kupatikane mwangaza unaitwa alfalaka, na mwangaza wa aldhuha ndio una boost zaidi kutoka zile enzymes. Nikataa hiyo alafu ndo nahitaji. Ni kama vile ambavyo vitu ambavyo vina boost kwamba ile mmea utoke chini ya ardhi, lazima kuna mwangaza wa dhuha. Mungu akasema wadhuhaha, na akaweka kabisa sura inaitwa Suratul Duha, wadhuha, na hapa kwa wakati wa nini? Wa adhuha. Hata tulipotafsiri hiyo tumezungumza sana mambo yanayoafikiana haya, isipokuwa hapa tumeongeza kidogo tu. Kwa hiyo ile germination imetajwa kwenye Qur'an na imetajwa kwamba inahusiana na maji. Falyanzur al-insanu mimma khuliq, Falyanzur al-insanu ila ta'amihi, atazame mwanadamu chakula chake. Na maana kutazama chakula lazima utaingia kwenye jua, achunguze, sio kutazama. Kutazama huku kwenye Qur'an sio kwamba upike ugali mkubwa au uende pale kwa Wasomali ununue mandi alafu unatazama, mtu akikuuliza ambia Mungu kasema falyanzur linsanu ila ta'amihi.
Itakuwa wewe kiasi. Hii si kawaida, itakuwa wewe si kawaida. Falyanzur linsanu ila ta'ami, kwamba afanye tafiti ya kile chakula chake kimetokea wapi, alafu huku akaleta bayani kidogo, akasema anna sababna almaa sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ni kwamba mimi Mwenyezi Mungu nimemimina maji juu ya ardhi kuyamimina, ndio maana umepata chakula. Ya nataka kuzungumzia germination. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, kisha tukapasua ardhi mpasua kutoka mmea, ni germination. Kisha tukaipasua, lakini umeona germination ikahusisha na maji, lakini germination haitokei ila kuwe na mwanga wa falak. Ndio maana kule Sheikh Muhammad Ayub akatafsiria qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Kunachokusudiwa ni ile dhauul falaki, nurul falaki, nuru yule wa mwangaza wa nini? Wa alfalaki. Kuna miangaza mingi ya jua, kuna mwangaza unaitwa falaki. Sasa hii falaki nayo haifai, ni lazimu na malzumu na mwangaza wa dhuha. Yani lazim na malzumu nini? Kikikosekana kimoja wapo hakuna hii shaka aliyozungumza Mwenyezi Mungu. Hii kupasuka ardhi ili mmea utoke, germination hakuna. Lazima kuwe na mwangaza gani? El-falaq na mwangaza wa dhuha. Ndio maana ile falaq ikaitaja ndani ya Qur'ani kule, yukhrijul hayya min almayit, falikul isbah. Kuna falaki hapo. Kwa nini kumetajwa al-isbah? Ni kwa sababu ni falaki ile, ni nuru min anwari sabah, inaitwa al-falaq, lakini haifanyi kazi mwangaza wa falaq ila kuwe na mwangaza gani? Wadhuha. Mwenyezi Mungu akasema washamsi wadhuhaha. Hii Qur'an. Ni Qur'an. Kwa hiyo ili wana, lakini ule mwangaza wa dhuha uzuri wake, hata mwangaza wa falaq wanasema slowing down aging. Slowing down so ina aging haribu.
Age.
Slowing down aging.
Slowing down age.
Aging.
Age.
Yani kuzeeka, inapunguza hatari ya kuzeeka haraka. Mwangaza ule ukiwa una tabia kufanya basking, kuota jua wakati kidogo wa falaki ule na wakati wa nini, wa dhuha, basi pale wewe huzeeki haraka, kwa sababu ina tabia kutengeneza ngozi. Yani ule mwangaza wa dhuha una tabia kutengeneza ngozi pia ikawa vizuri. Ndio Mwenyezi Mungu anasema washamsi wadhuhaha, na apa kwa jua na mwangaza wake. Bahati nzuri alhamdulillah, au bahati mbaya, dakika zetu zile za tafsiri zimekwisha, tuishileni hapo. Kesho insha Allah tutaendelea kidogo na faida za dhuha, kisha tuje walqamari idha talaha, na katika hiyo kesho tutalazimika tuusome mwezi ni kitu gani, na si mwezi tu ni kitu gani, hiki kile kitu kinachoonekana ndani ya mwezi, ile watu tunadanganyana sungura si nini, ni kitu gani eh? Lakini mwezi umbile lake ni kilomita ngapi? Je, mwezi ulipasuka wakati wa Mtume au haukupasuka? Yote hayo inshallah tutatazama, tukitazama walqamari idha talaha, ule mwangaza wa mwezi nao unatokea wapi? Mbona kuna wakati mwezi haonekaniki kabisa, alafu baadaye unakuja unajitokeza, ile nini? Unakuwa wapi wakati ule mwezi? Ndio hiyo walqamari idha talaha. Insha Allah yote inahusikana na haswa mwezi vile unavyoonekana kwamba ni mdogo sana, alafu unakuja unakuwa. Mwenyezi Mungu Bwana tutakabalie inshallah, Mwenyezi Mungu atakabalie hayo tunayosema tuweze kuyatafsiri kesho. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.